Mimi naitwa Moses Ndelwa, mimi ni mratibu wa mahakama inayotembea. Tuko hapa kwenye hii programu ya One Stop Jawabu. Tumekuja hapa kutoa majawabu mbalimbali kwa wananchi ambayo yanahusiana na mahakama. Hiki ni kituo ambacho ama ni programu maalum ambayo imeletwa hapa kwa ajili ya kujibu maswali mengi ambayo wananchi wakuwa wakijiuliza, changamoto na matatizo mbalimbali pamoja na shida ambazo wanazipata. Kwa hiyo katika programu hii tunamshukuru mkuu wa wilaya wa Temeke ametualika na sisi ili tuweze kutoa majawabu kwa mambo yote yale ambayo yanahusiana na mahakama. Kwa hiyo tuko hapa tunaelezea taratibu zote za mahakama, za ufunguzi wa mashauri, usikilizaji, lakini tuko hapa tunasikiliza kero mbalimbali ambazo zinapata wananchi, changamoto. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi katika maeneo haya. Tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wao. Maswali yote wanaojiuliza wanafikiri hawatapata majibu, wakija hapa watapata majibu yote ya kazi zote ambazo zinahusiana na mahakama. Tumejipanga vizuri kama unavyoona nyuma yangu hapa tuna watumishi wa mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya. Tumejipanga vizuri na tunafanya kazi kwa weledi na juhudi zote. Tuko hapa leo, tutakuwepo hapa na siku ya Ijumaa asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo tunawaalika wananchi wote wafike hapa wapate majawabu. Wananchi wa wilaya ya Temeke wajitokeze kwa wingi, tuko kwa ajili yao. Huduma ya mahakama tumeisogeza kwa ajili yao. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunawaambia wafike katika viwanja hivi.
Sawa. Na je, kuna utofauti baina ya mahakama hii inayotembea na ile mahakama ambayo ipo kwenye jengo, sehemu ambayo tunatambua labda kama vile Kisutu?
Ndiyo tofauti ipo kama unavyoona hapa. Sisi tunawafuata wananchi kule mahali waliko. Kwenye jengo wananchi ndio wanafuata jengo. Sisi kwa kutumia gari tunamfuata mwananchi kule aliko. Ndio maana hapa Mwembe Yanga hakuna jengo la mahakama, lakini sisi tumewafuata hapa. Tumegundua wanakuja hapa kupata shida, kupata majawabu ya shida zao mbalimbali, na sisi tumekuja hapa kuwapa majawabu. Kwa hiyo tofauti ipo. Sisi tunawafuata wao, tunawapunguzia gharama wao za kupata huduma mbalimbali za kimahakama. Kwa hiyo tofauti ipo kubwa.
Na mwenendo wa kesi je, unakuwa uko vile vile?
Mwenendo wa kesi unakuwa uko vile vile, lakini sisi faida za mahakama inayotembea ni kwamba zinasikiliza mashauri kwa muda mfupi zaidi. Sisi tumejiwekea ukomo, siku 30 ni mwisho, hatutaki shauri lizidi siku 30.
Shukran.
Asante sana.
Kama inayotembea.
Mimi naendelea kuwashukuru tu muhimili wa mahakama. Muhimili wa mahakama ni muhimili ule ambao mambo yanapokuwa yamezidi kipimo, mnashindwa kuamua sisi kama upande huu wa serikali, wao wanakuja kuwa wasuluhishi wakuu, na maamuzi ambayo mahakama inayaamua serikali tunakwenda kuyatekeleza, maana kwa mujibu wa utaratibu na sheria zetu za nchi. Sasa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bakari Kunenge, naenda kumshukuru sana. Katika moja maeneo ambayo alisema katika mkoa wake kuna mahakama inayotembea, angependa kuona kwamba tuwashirikishe umuhimili huu mwingine wa mahakama ili waweze kuja. Na mimi kwa dhati kabisa naomba niwashukuru sana muhimili wa mahakama, waliposikia One Stop Jawabu tuliwashirikisha, wakasema na wenyewe lazima wawepo. Na leo wamekuwepo, wamesikiza kesi zao hapa, lakini kubwa wameweza kutoa elimu. Na mimi naamini kabisa hata wananchi ambao wamekuja hapa wamekuwa hawana uoga wa mahakama, hawana uoga wa mahakimu. Sasa wanajua kwamba mahakimu na mahakama wapo kwa ajili ya kuwasaidia wao kupata haki zao katika maisha yao ya kila siku. Na tunasema kwamba siku ya Ijumaa watakuwepo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Karibuni wana Dar es Salaam, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama alivyotuelekeza sisi wilaya Temeke kwamba hii shughuli One Stop Jawabu ni kwa ajili ya mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawakaribisha pia waje wapate huduma za kimahakama, vitu ambavyo vifahamu waje vifahamu, ili maisha yao yaweze kuwa rahisi zaidi katika shughuli zao za kila siku.